Huku kwa mwanamke mwingine. Wamekosa mtazamo, wamekosa mwelekeo, ni kwa sababu ya kukosa uaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu anza kuutengeneza uaminifu leo, utengeneze uaminifu ili wewe uwe wa tofauti. Usiende kama dunia inavyoenda, usiende kama shoga yako anavyokushauri. Nenda kama Mungu anavyotaka utembee. Tembea katika kusudi la Mungu, tembea katika uaminifu huo. Usijiendee kama dunia inavyojiendea. Ukienda kama dunia, dunia inayumbayumba, dunia inawayawaya, imelewa kama mlevi, itaanguka. Kwa hiyo sasa, ukienda kama dunia utaanguka na dunia, lakini ukienda kama Mungu anavyotaka uende, utapata uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hebu mtazame jirani yako, mwambie wewe ni mwaminifu. Mtazame jirani yako, naona kama haujamtazama bado. Mwangalie tu, macho yanasema, macho huwa yanaongea. Mtazame kwenye macho, mwambie wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo basi, unapokuwa mwaminifu, Mungu anasimama pamoja nao. Daudi anasema toka nikiwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mkate barabarani. Unapokuwa mwaminifu, Mungu yuko upande wako mama, Mungu yuko upande wako baba. Japokuwa leo kuna mambo unayopitia ni magumu, lakini Mungu yupo, anaona shida hiyo, anaona matatizo hayo, atakuvusha. Ni maombi yangu na makusudi yangu kwamba Mungu akuvushe hatua hiyo. Vuka kwa jina la Yesu Kristo. Sema navuka. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akuvushe hatua hiyo. Mungu akuvushe hatua hiyo. Mungu akuvushe hatua hiyo. Ni kweli umedharauliwa, umeonewa, umeonewa sana, lakini Mungu akuvushe katika hatua hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alivyowavusha wana wa Israeli, Mungu akuvushe hatua hiyo. Ni maombi yangu kwamba Mungu akuvushe hapo, usibaki mahali hapo, usibaki katika eneo hilo eneo. Yawezekana umekaa kwenye eneo hilo, umekaa sana, umekaa muda vya kutosha. Mungu akuvushe katika eneo hilo. Mwaka usiishe kabla ya kuvuka katika shida hiyo, kuvuka katika matatizo hayo. Mungu akuvushe katika eneo la utasa. Mungu akuvushe katika eneo hilo, akutoe katika eneo hilo. Mungu akuvushe katika eneo la kukosa ndoa, upate ndoa ya kwako. Mungu akuguse hapo. Kila aliyezuia aachie mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuvushe kwenye uchumi wa chini, akupeleke uchumi wa juu. Kila kinachozuia kiachie njia kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyezuia aachie katika jina la Yesu. Mungu akuvushe eneo hilo. Mungu akuvushe katika eneo hilo. Sema ninavuka katika jina la Yesu Kristo.